Kilimo, ufugaji na uvuvi ni kati ya shughuli kuu za uchumi katika kaunti ya Kwale. Takwimu zinaonyesha kwamba hadi 85% ya wakazi wa kaunti ya Kwale wanategemea kilimo na ufugaji kujikimu maishani. Kutokana na umuhimu wa sekta hii, serikali ya kaunti inayoongozwa na mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu Bi Fatuma Achani imewekeza pakubwa katika sekta hii ili kuzipiga jeki juhudi za kukabiliana na changamoto za umaskini na ukosefu wa ajira katika jamii. Upande wa ufugaji, kila mwaka serikali ya kaunti imekuwa ikitenga fedha katika bajeti yake ili kutekelezea miradi mbalimbali ya ufugaji katika jamii.
Serikali ya Kwale iliweza kuangazia ni vipi mkulima anaweza kupata mapato bora na kwa wakati mfupi kutokana na mifugo. Ikaweza kuangazia ni kwa nini hiyo haifanyiki.
Tangu mwaka 2013 ulipoingia uongozini, mstahiki Gavana Salim Mvurya na Bi Fatuma Achani wameuendeleza mpango wa kugawa mifugo wakiwemo ng'ombe na pia mbuzi wa nyama na maziwa kwa wafugaji. Jumla ya fahali 479 na mabeberu 2675 wametolewa kwa wafugaji kote Kwale, lengo likiwa ni kubadilisha mbegu za mifugo.
Nao walengwa pia wanachaguliwa na wananchi kule nyanjani, na mlengwa lazima awe na ng'ombe wa kike ambao wataweza kufaidika kutokana na huyu dume, na pia wanapoenda kwa malisho, mlengwa anaelezwa kuwa dume si wake peke yake, anatakiwa pia majirani waweze kufaidika kutoka kwa huyo dume.
Mradi huu umefaulu pakubwa, kwani zaidi ya ng'ombe 3,000 na mbuzi 20,000 wamezaliwa.
Hawa watoto ambao wanapatikana unakuta wanakuwa kwa haraka, na ikiwa ni mbuzi ikifikia mwaka mmoja tayari amefikia ule uzito na bei mzuri ya kupelekwa sokoni, na mkulima anaweza hata kupata tuseme kama 6,000, 8,000 na zaidi.
Hii imesaidia pakubwa kuongeza pato la wafugaji kupitia kukua viwango vya uzalishaji nyama hapa Kwale.
Ndio sababu county government kila mwaka kuna ile fedha ambayo inaweza kuwekwa ya kuweza kufadhili huu mradi wa kuboresha na kubadilisha aina ya mifugo ambayo wafugaji wetu wanaweka.
Serikali ya kaunti pia imewekeza katika ukarabati na ujenzi wa masoko ya mifugo pamoja na vichinjio.
Kwa sasa ile inaendelea ni soko ya Kinango, tuna soko ya Mwangulu ambayo iko Lungalunga sub county, na pia tuna soko ingine ya Mwakijembe. Na kufikia sasa county government imeweza kuboresha vichinjio viwili, kichinjio ya Pungu na pia soko ya Samburu.
Upande wa ng'ombe wa maziwa, serikali ya mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani imetoa ng'ombe 466 na kufikia sasa jumla ya wakulima ama wafugaji 544 wamefaidika kupitia ule mpango wa mkulima kumpa mwenzake ndama wa kwanza anayezaliwa.
Naweza kupata maziwa lita 16. Shukuru kwa serikali yetu kwa kazi hii na mradi huu ambao alituletea sisi watu wa mashambani nyanjani, ili tuweze kuinuka kimaisha.
Na hawa ng'ombe kuna wakulima ambao wameweza kutoa hadi lita 15 na 20 kwa siku.
Nashukuru sana maana nimepata maziwa lita 10 kwa siku, kwa asubuhi, jioni inakuwa 20. Imenisaidia sana katika kusomesha, kuendesha maisha yangu, biashara zangu.
Mradi huu vilevile umesaidia kuongeza pato la wafugaji wa kaunti ya Kwale kupitia kukua kwa viwango vya uzalishaji maziwa. Serikali ya kaunti aidha imewekeza katika ujenzi wa vituo maalum vya ukusanyaji maziwa.
Gavana ameleta cooling plant ile ya maziwa hapo Mwangwei, itataka maziwa. Tunataka sisi tuwe tunauzia kaunti zingine maziwa.
Na pia kituo hiki kimepata ufadhili kutoka kwa serikali ya kitaifa. Na kwa kuwa wafugaji hukumbwa na changamoto za maradhi ya mifugo na huchangiwa na sababu mbalimbali, Serikali ya kaunti imewekeza katika ujenzi na ukarabati wa majosho 31
County government ya Kwale inapatia madawa ya kuweka kwa josho ambayo ni ile tunaita acaricide, ambayo inawezesha mfugaji kuosha ng'ombe kila wiki vile inavyotakikana.
na pia mpango wa chanjo kwa mifugo.
County government imechanja zaidi ya ng'ombe na kondoo 850,000, na hii inafanyika kila mwaka.
Kando na hayo, serikali ya kaunti ya Kwale imeajiri maafisa wa mifugo wa kutosha wanaotoa mafunzo kwa wakulima wa nyanjani bila malipo.
Wale ambao wanahusika na kufanya kazi na wakulima, sana sana wale walimu wa kilimo na walimu wa ufugaji wameweza kuwezeshwa.
Miradi hii yote imetekelezwa kupitia mpangilio bora wa uongozi wa mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani. TuchapeKazi, MaendeleoTunayaona.